Unajua mimi siogopi kuzungumza ubongo wangu. Ubongo wangu mimi unasema hivi, watu wengi ambao wanaoa mke wa pili kimsingi hawahitaji mke wa pili. Ni sunna, ni kweli mtu anaweza kuoa mke wa pili, wa tatu hadi wa nne anavyotaka. Lakini ili jambo ukiliangalia, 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 ili jambo sio rahisi, halitakiwi kufanyika kirahisi. Sio kuwepo na hela, sio kuwa una hela ndio unatakiwa uoe mke wa pili. Hii nilishawahi kulisema na narudia tena. Sio kwa kuwa una kipato unaweza kulipa mahari, unaweza kulipa kodi, ndio uoe mke wa pili. Mwanamke sio ni hela. Mtu kuwa mume, kuwa baba, kuwa kiongozi wa familia sio hela peke yake. Hela isiyo ndio inakupushi. Kipato kimeongezeka sio ndio inakupushi. Acha ubinafsi, huo ni ubinafsi mzee. Unaolea tamaa. Okay, kwa hiyo ndio hivyo. Watu wanaoa kwa ajili ya pesa. Watu hawajali familia. Na wewe mwanamke unaenda kuolewa mke wa pili, jiulize. Jiulize huyu mtu ni nani? Huyu mtu ana ndoto zipi? Huyu mtu ana mipango gani? Kuna watu wanaoa mke wa pili ili wapate nguvu ya kuoa mke wa tatu na wanne. Kuna watu wanaoa kukomoa mtu aliyepita. Unaoaje kumkomoa mtu aliyepita? Unasingizia suna. Hapo kuna suna gani? Vigezo na masharti huzingatiwa. Mnawaharibia watoto wenu. Nyie ndiyo mababa, mna nguvu, ndo mnatafuta pesa, ndo mnawasomesha wale watoto. Lakini wale watoto hakikisheni mnawaacha vizuri. Dumu na mwanamke wako huyo mmoja. Tulia kaka, tulia mzee wangu. Watoto wako, waache watoto wako wana kitu shehe. Huyo mke wako mvumilie. Hamna bingwa huko chini, hamna bingwa. Huu kweli mimi nasema, huu kweli. Huu kweli. Watoto malezi yao sio mwisho 18. Watoto watarudi kwako hata wakizeeka, na watoto wako utawasaidia, utatoa kitu chako kwa sababu ni watoto wako. Mtu una watoto 6, una watoto 5, una watoto 4. Kipato chako hakijaeleweka eleweka. Wale watoto wale wakisema bwana leo bwana wape mitaji, huwezi kumpa mtaji mtu. Unajiona uko tayari, unaenda kuwa mke wa pili. Sababu za wewe kuwa mke wa pili kimsingi zinakujaga kwamba mimi nina uwezo wa kumlisha, wa kumvisha. Tunachukulia hivyo tu ndio kama vigezo pekee vya kuoa. Lakini kuna emotional intelligence. Kuna mipango ya mbele. Huyo mnayemuoa naye unaweza kupata naye mtoto, itakuwaje? Unaenda kuoa mwanamke kijana, maana yake yeye mwenyewe anataka mtoto. Wanawake wako wengi, na wewe kuwa na kipato sio sababu pekee. Kipato chako kidiversify, kuza uchumi wako, waache watoto wako wa vizuri. Tengeneza familia yenye upendo. Ukienda ukaoa mke wa pili huko, utapata tena watoto. Wale watoto wa mke wa pili watateseka hadi waishe kwa sababu ni wadogo. Haya mambo yapo kila siku mitaani kwetu. Tuacheni haya mambo jamani.